Unadhani ni nini kinachosababisha watoto wakati mwingine kusema sitaki kwenda shule?
Ni malezi ya shuleni. Ni malezi ya shuleni.
Maliza shule. Unadhani kwamba hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya ukatili?
Inaweza ikawa sehemu ya ukatili kwa sababu mtoto ni mwepesi sana kufahamu jambo. Kwa hiyo unaweza akakiona kitu ambacho yeye hakimfurahishi, yani ni mara moja akagundua kwamba hapa mazingira sio mazuri kwangu, kuliko hata wewe mzazi hujalijua hilo. Kwa hiyo mtoto wako ukimwona anapenda kwenda shule, anafurahia, yani unaamini kabisa kwamba hapa kuna malezi mazuri.
Nyumbani ni muda gani wewe unakuwa naye nyumbani mtoto?
Mie nakuwepo naye kwa muda wa kuanzia saa 10 anaporudi hapa shuleni mpaka usiku.
Tukizungumzia swala hasa la ukatili kwa mapana yake, ni nini unaelewa?
Ukatili ni vitu vingi, yani vinajumlisha ni vitu vingi, yani kama ni kuwanyanyasa watoto, kuto kuwapa haki zao za msingi, pia ni ukatili, kuto kuwapa malezi wanaostahiki ni ukatili pia. Kwa hiyo inajumlisha vitu vingi yani.
Unaweza ukaninyamblishia kimoja kimoja, maana unasema ni vitu vingi ambavyo unaelewa kwamba hiki ni ukatili. Ni nini na nini ambacho unakiona unaweza kukielezea kwamba ninaposema ukatili namaanisha 1, 2, 3?
Yani ninaposema ukatili naweza nikamaanisha kama nilivyosema niko aina nyingi, lakini naweza nikamaanisha maneno mabaya kwa mtoto. Yani kama mtoto unampa maneno ambayo hastahili kupewa, yani yale inakuwa ni ukatili, yani ni manyanyaso. Lakini pia kuto kumpa huduma ambazo anastahili kupata pia ni ukatili. Kuto kumwangalia pia ni ukatili. Japo kuna na mengine mengi ambayo yale tunasema ule ni ukatili mkubwa zaidi, yani kama vile mtoto kuto kupata malezi yanayostahili, yani mtoto akawa wa mtaani, ule ni ukatili mkubwa. Lakini kwa ukatili ambao tunaozungumzia katika jamii zetu za kawaida, yani kama ni nyumbani au ni shuleni, zaidi ni huo yani.
Asante. Nimewahi kusikia habari ya watoto wakibaki nyumbani na wafanyakazi au na wanandugu, wakati mwingine wale watoto wanalawitiwa. Katika maeneo haya umewahi kusikia hizo habari?
Ni habari ambazo zipo, lakini tunashukuru kwa katika hii shule yetu sisi hapa hakujawahi kutokea hiyo habari ya hivyo. Na ndio maana tunasema tunajivunia kwa sababu watoto muda wote wanapokuwepo hapa wanakuwa hapo katika uangalizi. Ni tofauti pengine hata kama angekuwepo nyumbani. Yupo mtoto katika uangalizi, kwa hiyo anabaki yuko salama kuanzia asubuhi mpaka saa 10 anapotoka hapa shuleni, anakuwa yuko katika mazingira salama. Saa 10 kiasi ambacho wewe ambaye mzazi tuko nyumbani una uwezo wa kumpokea mtoto wako na kuweza kumwangalia kwa muda mchache, tofauti kama ungekuwa umekaa naye tokea asubuhi, labda una shughuli zako na nini, ungeshindwa kumwangalia vizuri. Lakini kwa ule muda mchache ambao anarudi shuleni, basi na sisi tunakuwa tunafanya wajibu wetu. Lakini kwa mazingira hapa ya shuleni tunashukuru katika tabia na nani, yani tabia kwa ujumla, yani watoto wako vizuri. Yani hata mfano kama mimi mtoto wangu alikuja hapa, yani unaweza kumwambia hata kusalimia, anaweza hata asisalimie. Yani unaweza kumuuliza asijibu, lakini sasa hivi nashukuru, yani yuko vizuri. Tunajivunia kwa hilo kwa kweli.
Na yo nyumbani uko na baba eh?
Eh, niko na baba.
Hamjawahi kugombana mbele ya mtoto?
Hapana, hatujawahi.
Kabisa kabisa.
Kabisa tena.
Asante sana. Maana wazazi wengi tumekuwa tukigombana mbele ya watoto, mwisho zile athari zinashuka kwa watoto, mtoto anaharibika kisaikolojia. Unawaeleza nini wamama wenzio?
Mimi ni washauri, yani hii tunazungumzia kwamba ni miongoni mwa ukatili kwa watoto. Kwa sababu mtoto unapomtengenezea hayo mazingira, mtoto anaathirika kwa kiasi kikubwa. Mtoto anapoona mzazi anagombana, wazazi wanakwazana, mtoto anaathirika kiasi kikubwa ambacho sisi tunaweza tukachukulia tu kwamba ni jambo la kawaida tu, lakini mtoto pale anaathirika na inamwathiri sana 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 katika maisha yake. Kwa hiyo naweza nikazungumzia kama ni ukatili pia. Yaani tujitahidi. Kuna yale mambo yetu sisi tofauti zetu tusiwaoneshe watoto, ili watoto waone kwamba wazazi wetu wanapendana, wanaishi vizuri, nao watoto wanakuwa wako vizuri.
Asante sana. Wewe mama umependeza. Inaonyesha kwamba unafurahia maisha. Kuna ukatili wote ambao umewahi kuupitia au ulipokuwa unapoishi na baba?
Hapana, yani sijawahi kupitia kwa kweli.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu, naendelea kumshukuru Mungu.
Nashukuru sana.
Ninakushukuru kwa sababu ya maelezo yako na nashukuru kwa sababu umeelezea kwamba wazazi tunatakiwa tusionyeshe ugomvi na watoto mbele ya watoto, tusigombane kwa sababu watoto watakuwa wanahisi kupungukiwa vitu, kwa sababu hata ule unyonge tutakaosikia wenyewe ni ukatili pia.
Ni kweli.
Kama mama, Kama mke wa mtu, neno lako ni nini kwa wababa?
Mi ni washauri wa baba wasikimbie majukumu yao, kwa sababu kipaumbele mi naamini cha wazazi ni watoto kwanza. Kwa hiyo wababa, ukiweka kipaumbele chako kwamba ni mtoto ndio kipaumbele chako, na mtoto ni kweli atakuwa yuko vizuri, lakini ukichukulia kwamba yani haujali nini, ndivyo mtoto atakavyokuwa hivyo hivyo, na maisha haya ni yanapita. Tunategemea watoto wetu baadaye waje watusaidie. Kwa hiyo ni lazima tuwaandae, tusikimbie majukumu. Yani mimi nawashauri wa baba wasikimbie majukumu, kwa sababu wababa mara nyingi ndio wa kwanza kukimbia majukumu. Na washauri sana wasikimbie majukumu, wachukue majukumu yao wayatekeleze, na ni hao hao watoto watakuja kuwasaidia baadaye.